Sana ndugu waandishi, mimi naitwa Juma Choka aka Mwana Chalinze, ndio mkweli wa kwanza kupiga ngoma drums za umeme Tanzania, na kwa sasa hivi ndio katibu wa bendi ya Mlimani Orchestra Sikinde Ngoma ya Ukae. Karibuni sana siku ya tarehe 30 mwezi wa 9, Sikinde Ngoma ya Ukae itatimiza miaka 45 pale DDC Magomeni Kondoa. Hiyo siku tutakuwa na wanamuziki wa zamani wote waliopita bendi wataalikwa siku hiyo, na vitu vyote siku mtafurahi. Karibuni sana wapenzi.
Juma. Kwa umri wa bendi hii, leo Mzee Hassan Bitchuka anakwenda kustaafu. Tumekuja na wazo ambalo Tanzania halijawahi kuwepo. Tuna Music Academy ambayo itaanzishwa kwenye bendi hii, ambayo serikali yetu ya awamu ya sita wana mitaala kule kupitia chuo cha sanaa Bagamoyo inaitwa TASUBA. Ule mtaala unaletwa Mlimani Park Orchestra.
Napenda nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito huu wa kujumuika nasi katika siku hii kwa ajili ya kufanya press conference kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya bendi yetu kutimiza miaka 45, lakini pia na wiki ya DDC. Sisi DDC na bendi ni kitu kimoja. Historia yetu hii ni bendi yetu. Kwa hiyo tunafurahi kwanza tukiwa pamoja, lakini pia tunafurahi kwamba sasa bendi inaenda kuweza kwenye eneo letu la DDC Magomeni. Tutakuwa na wiki ya DDC pale Magomeni, DDC Magomeni, kama alivyosema katibu wa bendi. Magomeni ni eneo la kihistoria katika muziki, lakini pia kwa shirika la DDC. Ndipo kulipo kuwa na chimbuko la muziki kwenye nchi hii. Bendi hii ina historia kubwa kwenye nchi hii. Kwa sisi kama DDC, kama shirika la maendeleo la jiji la Dar es Salaam, tumeungana na bendi yetu kuadhimisha miaka 45 ya kuanzishwa kwa bendi, lakini pia na wiki ya DDC. Kwa hiyo tunawaalika tena waandishi wa habari muendelee kuwa na sisi kama ambavyo amesema katibu. Tunatamani pale DDC Magomeni pawe pia ni kituo ambacho waandishi wa habari watakuwa wakihudhuria mara kwa mara na kufanya press conference kama hizi. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kwa niaba ya meneja mkuu na mwenyekiti wa bodi kuwashukuru sana nyie waandishi wa habari kwa kuungana nasi na kwa kuanzisha maadhimisho haya ya miaka 45 ya bendi yetu ya DDC Mlimani Park na wiki ya DDC. Asanteni sana.
Mimi naitwa Habibu Basu Garusi, jina maarufu Jeff, aka ndio nita jitu, takufa jitu lakini alivyo. Mimi ndio niliobakia kwenye bendi hii tangu imeanza, sijatoka hata mara moja. Kwa hiyo ni kama nailea na vijana wangu hao naokuwa nao wanaokuja, basi tunasikilizana vizuri, tunafanya kazi vizuri. Nashukuru kwanza vijana wangu hao niliokuwa nao, tunasikilizana nao vizuri sana mpaka bendi hii mpaka leo bado ipo. Alafu nawashukuru sana watu wa habari kwa kuungana hapa na sisi. Natoa shukrani nyingi sana na muendelee hivyo. Zamani tulikuwa na watu wa habari katika bendi hii, tulikuwa nao sambamba, lakini nao bahati mbaya kazi zao nyingi sasa hivi hatuko nao, lakini tunataka tuwarudishe tena, tuwaombe. Tulikuwa naye Jimmy Chika, tulikuwa naye Mwasi Kitoko, tulikuwa nao na wengine wengine na Ndege, lakini nao bahati mbaya wana kazi nyingi, tunawakosa kuwapata mara kwa mara. Lakini tunawaomba kwa sababu DDC nao wiki ya DDC wana kitengo pale cha waandishi wa habari, basi naamini tutakuwa tunakuwa nao siku za mbele. Mimi nashukuru sana kwa kuniunga mkono, manake nyinyi hapo mmekuja mmeniunga mkono kama bibi, kama mama mwenye nyumba vile, kwa sababu bahati nzuri wanamuziki wengi wamenikuta na wameondoka, wamerudi, wanaondoka, wanarudi. Nipo hapa, bahati nzuri mzee wangu Bichuka Ana afya njema na nashukuru, nafurahi sana Mwenyezi Mungu amempa afya njema, amekuja mpaka leo hapa, nimefurahi sana. Kwa hiyo mimi natoa shukurani kwa wote, natoa shukurani kwa kuungana hapa na bendi yetu hii, tuendeleze jamani. Muziki wa dansi una changamoto sana, changamoto kubwa ya uendeshaji. Uendeshaji unakuwa pengine mgumu sana, unaona uendeshaji una ushindani, tuseme muziki una ushindani, huyu anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, lakini ningewasihi tu hao wenye kumbi hizi watumie uvumilivu, wasijali masilahi sana kuliko kuendeleza muziki wenyewe wa dansi, kwa sababu kama hizi kumbi hazipigi muziki wa dansi, inakuwa disco tu, disco disco, inakuwa haipendezi. Tuvumiliane. Biashara siku unapata, siku unakosa, siku unapata. Useme tu bendi moja hiyo bana ikija hapa tunapata milioni 40 bana, lakini bendi nyingine ikija hapa tunapata 200,000 tu. Huo sio uendeshaji wa biashara. Unaweza ukauza bia leo kidogo, kesho ukauza nyingi. Kwa hiyo mimi nasema tuvumiliane. Muziki una changamoto nyingi sana, na biashara ya muziki usipoangalia bendi utaiua mara moja, kwa sababu gharama za uendeshaji zimekuwa zimepanda mno, zimepanda mno sana. Kwa hiyo mimi nasema natoa shukurani na naendelea kutoa shukurani. Kuna ndugu yangu mmoja Stazo nilikuwa naye sana, lakini naye kwa sababu kazi nyingi simuoni siku hizi, lakini naamini kwa sababu DC na kitengo pale cha habari, basi naamini hao wote nawataja nitakuwa nawaona pale. Nashukuru sana kwa hilo, asanteni sana.
Jamani, hamjambo? Nashukuru sana kusikia sauti yenu. Mimi sio msemaji sana, mimi sio msemaji sana. Kwa hiyo nimesalimu watu wajue mimi niko kama nipo hapa au vipi.
Tupe kionjo kidogo. Tumemisi sauti yako, kionjo kidogo. Imba yoyote. Duniani kuna mambo.
Mnanichanganya bure Bwana, mnanisengenya bure Bwana, mnanisengenya bure Bwana, mnanisengenya bure Bwana. Oh.
Langu Ramadhani Mapesa Dola piga solo. Kwa hiyo tunawakaribisha wote siku hiyo tuje tusherehekee sikukuu yetu, kwa sababu ni siku adhimu sana. Siku hiyo tukawepo pale tukaonesha na sisi vitu vyetu. Asante sana.
Mimi naitwa Fanta Ferdinand, ndio nimechukua chukua zile za wazee wazee kuondoka pale, nyimbo zetu za wazee kina Cosmas Chidumule na nani, napiga piga pale. Kwa hiyo karibuni sana siku hiyo, na pia kuna nyimbo mpya.
Siku simuliwayo nayosema, nimemsikia mwenyewe ukimsimanga yule msichana. Eti kwa nini unapenda mtu kama Chidumule? Kwanza fukara na gari wala nyumba ye, utampa nini huyo bibi jamani yo? Asante sana.
Basi niko hapa Sikinde na miaka karibu 27 sasa hivi, 28 sijaondoka. Kwa maana hiyo, mimi ombi langu kwenu waandishi wa habari jambo moja tu, katika hali ya sasa hivi tusaidie sana kupigana, kuandika, kuongeza nguvu hichi tunachokifanya sisi na nyinyi mkitunga mkono, kwa maana kuwabadilisha watu mawazo yao ya kupenda kubuni, kufuata vitu ambavyo sio asili. Jaribuni kupambana nao, kuandika vizuri sana, kwa maana kwa sababu ukikaa kwenye redio au media utaona, hautoiona Sikinde wala Msondo, utaona vijana wanachokifanya, unajua wao wenyewe ndio wanasema wakati, lakini kwa sababu wale vijana kati yao ndio na nyie vijana mmesoma nao, basi kunyata kumwandika hapo inakuwa tabu, lakini utamlaumu bwana, sijui imekuwaje, sijui, lakini nadhani tusaidie sana
Itusaidia kupambana kwa kweli, tutafika angalau tutarudi nyuma. Maana nimesikia hapa jambo hata mimi limenipa afya sana kwamba waandishi habari watapata nafasi pale Magomeni, na mimi nawathamini sana na kuwaogopa, kwa sababu kama mtapambana kwa kweli, kila kitu bwana kinasomwa na kinaangaliwa, lakini ikiwa kimya hivi, ukitaka kujua ubaya wasi toa kwa fitini, utajua ubaya wake ndugu na bibi. Fitina mbaya dume na kuwi au wote ni mapacha, usiwape siri yako hata kidogo. Bwana, hicho ndio kitu changu kipya hicho. Na kuna kitu kingine kinaitwa Athumani. Athumani, oh, utaharibikiwa. Kumbuka mwaka ya tatu na mwanzo, kabla baba yako kufariki, ulitumia ukaonekana kama mtu aliyefikwa na jambo kama hilo zito. Inaendelea.
Miaka hapo mkataa pema.
Hawezi. Watoto unaweza kuwaleta hapa nyumbani kwao, watoto unaweza kuwaleta muone mji wao, watoto unaweza kuwaleta hapa Shie. Natosha.
Steven Maufu Kaingilila, kwenye mpira yuko, kwenye muziki yuko. Hii familia hatari sana. Huyu bwana ni jenerali, yeye na mapesa ni kama Kurwa na Doto. Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Steven Joseph Maufi Kaingilila. Kwa hiyo kuna wengine wanasema wewe ulikuwa unacheza mpira? Hapana. Alikuwa anacheza mpira ni kaka, sina kaka zangu walicheza mpira. Kuna Ramadhani Leni marehemu na Kaingilila Maufi Saudi na mwingine Sheriani, wengi hawamjui, lakini amecheza sana Nazareti leo. Sasa mimi sina mengi ya kusema kwa sababu wenzangu wameshaongea mengi, ila nawakaribisha siku ya tarehe 30 kwenye uzinduzi, kwenye miaka yetu 45, miaka 45 ya Mlimani Park. Mengi mengi yataongea na vidole vyangu, yaani mkija mtasikia mikono ndio itaongea, sio mdomo. Asanteni.